Na moja. Karibu sana katika awamu ya kwanza ya mazungumzo hapa studio. Kama nilivyokujuza, mwezi Agosti Tanzania inataraji kuwa na ugeni mzito wa wakuu wa nchi na viongozi wa serikali takriban 15, lakini pia wataambatana na watu wasiopungua 1,000 katika mkutano wa jumuiya za nchi wanachama kusini mwa Jumuiya ya Maendeleo ya nchi wanachama kusini mwa bara la Afrika SADC, ambapo wanatarajia pia kumpa wenyekiti ama kukabidhi wenyekiti kwa Rais Dr. John Magufuli ambaye atahudumu kwa kipindi cha mwaka mmoja. Kumbuka kwamba huu ni mkutano wa pili kufanyika hapa tangu kipindi cha Rais Mkapa pia uliwahi kufanyika, lakini hii ni mara ya pili sasa kufanyika hapa. Ninaye Cyprian Luhemeja, afisa mtendaji mkuu wa DAWASA. Tutazungumza mengi kuhusiana na DAWASA imejipanga vipi kuhusiana na ujio huu, maana maji ni uhai. Luhemeja, habari asubuhi, karibu sana.
Nzuri sana, asante sana.
Naam, kwa ujumla tukiangazia katika mkoa wa Dar es Salaam imepiga hatua kiasi takribani 85% hivi imeweza kuhudumu katika upatikanaji wa maji safi na salama, lakini unakuja ujio mkubwa mkubwa, viongozi wa mataifa haya, lakini pia kuna ujumbe ambao wanaambatana nao takriban watu 1,000. Kwa hili imejiandaa vipi?
Kwanza ni shukuru TBC kwa kuniita asubuhi hii kuja kuongelea huduma ya maji hususan katika ugeni mkubwa unaokuja wa SADC. Ni kweli kwamba Dar es Salaam kwa sasa tunatoa huduma ya maji safi na salama kwa 85%. Tumepiga hatua kubwa sana na lengo letu ifikapo mwakani mwezi Juni tufike 95%. Maanake sehemu kubwa ya jiji lipate maji pamoja na mikoa ya mkoa wa Pwani. Tunashukuru ugeni unaokuja na ni baraka, unapata wageni 1000 wakiambatana na marais 13, sio kazi ndogo. Na kulingana na kauli mbiu ya SADC kwamba tuna focus future pamoja. Kwa hiyo tumejipanga sana. Kwa hiyo nahakikishia kwamba maji yapo na mitambo yetu inafanya vizuri. Tumekuwa na ukarabati wiki mbili zilizopita mtambo wa Ruvu Juu, lakini sasa hivi hali yake ni nzuri. Kwa hiyo tumejipanga. Kwa hiyo hali ya maji imetulia sana. Kwa hiyo sio kama ilivyokuwa hapo zamani.
Aha. Katika wageni wanaokuja wapo ambao watafikia hoteli kubwa ambazo bila shaka swala la maji kwao si halina shaka sana, lakini wapo ambao watafikia pia hoteli za kawaida. Hili mmeliangazia kwa uzito namna gani?
Tunayo DAWASA imegawanyika katika mikoa 10 ya kiutendaji. Tuna mikoa Kinondoni ambao kuna hoteli nyingi, tuna mkoa wa Magomeni ambao kuna hoteli nyingi, pia kuna mkoa wa Ilala ambako naamini watafika wageni wengi. Katika mkoa wa Kinondoni tunatoa maji kwa 100%. Mitaa yote inapata maji. Tunapoongea Kinondoni una maana ya Masaki, Oysterbay, Nanasifu, Mwananyamala mpaka Kijitonyama. Unapoongea Magomeni tunaongea Magomeni yenyewe, Mabibo, tunaongea mpaka huku Buguruni. Maji yanapatikana kwa 100%. Na Ilala maana yake City Center, maji yanapatikana kwa 100%. Na Ilala maeneo matatu ambayo tunaamini ndio kuna hoteli nyingi, Ilala yote kwa maana City Center katikati ya jiji, Upanga, kwa maana ya Magogoni, kwa maana pia na baadhi ya kipande cha Kurasini.
Ilala ipi? City Center katikati ya jiji. Kule lazima yawepo.
Sio kwa maana kwamba lazima awepo ni Ikulu, lakini kwamba tunapeleka huduma. Pia kuna wana Tanzania wanaishi kule. Kwa hiyo maji yanapatikana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo katika hii mikoa mitatu ambayo tunaamini watafika wageni wengi, maji ni mengi. Lakini pia mkoa wa Kawe, kwa maana ya Kinzugi, Kawe yenyewe, kwa maana mpaka Mbezi Beach, huko yanapatikana kwa maji kwa asilimia kama 80. Bado kuna mitambo yako juu tunashughulikia. Kwa hiyo kwa maeneo ambayo ukanda wa bahari katikati ya jiji na hapa Magomeni, maji yanapatikana kwa 100% na hayakatiki.
Aha.
Kwa hiyo tunahakika kwamba watakuwa vizuri.
Upatikanaji wa maji ni swala moja, lakini usalama wa maji ni swala jingine. Hili mmelizingatia kiasi gani?
Tupo kwenye maandalizi ya mwisho sana. DAWASA tuko maandalizi ya mwisho sana. Tunatarajia muda si mrefu kutangaza kwamba maji yetu ni safi na salama na wanaweza kunywa kutoka kwenye bomba moja kwa moja. Maji yetu tunazo pointi kama 52, point samples 52 ambazo vijana wanapita kila siku asubuhi kukagua kiwango ubora wa maji. Maji ili yawe safi, yawe salama kwa maana ya standards zilizopo, kuna kitu kinaitwa residual chlorine. Katika point yote ya maji unaochukua lazima yawe na 0.02 residual chlorine. Kwa hiyo maana yake kwamba vijana wanakagua kila siku asubuhi kwenye mtandao kuangalia kama residual chlorine imekaa vizuri. Na nihakikishie tu wananchi kwamba maji yetu ni salama sana. Na kuna baadhi ya wananchi Kimara wameanza kunywa bila kuchemsha. Ile confidence imeanza kuwa kubwa. Na bado tupo kwenye pilot, nadhani Desemba tutatangaza kwamba sasa you can drink from the tap. Yeah.
Kuna baadhi ya maeneo miundombinu yenu ya maji imekuwa si thabiti kabisa, kwamba unakuta maji mengi yakimwagika na kupotelea tu barabarani na nini kusababisha maeneo mengine kukosa. Mna mfumo gani sasa wa kisasa kuhakikisha kwamba mnakuwa mna monitor maeneo ambayo kuna uvujifu wa maji na upotevu wa maji?
Tatizo la maji kumwagika barabarani limepungua. Tumechukua hatua kubwa sana. Kwa mwaka wa fedha unaokwisha tumewekeza pesa nyingi sana kwenye kukarabati mabomba chakavu. Na of recent imepungua sana, sio kama ilivyokuwa hapo awali. Na sasa hivi sipati ripoti nyingi za maji kuvuja. Tatizo ambalo lipo Dar es Salaam ni maeneo ya pembezoni. Maeneo ya Mwanagati, Kitunda, Ukonga, Pugu, Madale, Mivumoni, Mbezi Juu, Mpiji Magoe, alafu kwa upande wa kusini kule Mbagala, Chanika, Chamazi. Yale maeneo ndio sasa yana changamoto kwa sababu yale maeneo yamekuwa hivi karibuni, maeneo mapya na sisi tunaita maeneo pembezoni. Na yale maeneo mengi hayana mtandao, lakini kuna kazi zimeshaanza kufanyika na tunaamini kabla ya mwakani Juni itakuwa zimekamilika. Ndio maeneo ambayo yamebaki shida, lakini katikati hapo hatuna tatizo la maji tena, na maji management yake imekuwa vizuri.
Aha. Nishuhudia baadhi ya vijana wa DAWASA wakipita katika mitaa, nikawauliza kazi yenu nini, wanasema wanafanya kazi ya emergency, kuangalia tahadhari sehemu yoyote ikitokea na kufanya marekebisho ama kufix mabomba yenu. Hiyo timu ni kubwa kiasi gani?
Ili kupambana na mivujo na kupasuka kwa maji ghafla, ni planned blast zinaitwa. Tunazo emergency team kila mkoa, hii mikoa 10 zinafanya kazi masaa 24, zina shift. Na zile timu maana yake ni kwamba yako maeneo ambayo ni korofi ambayo lazima tuyapatrol kila wakati kujua yanavyo behave. Na hii ndio asili kubwa kwa nini changamoto ya mivujo imepungua, kwa sababu wale vijana wanapita masaa 24 na ukiwaripotia email tu unafika. Na tunashukuru pia wananchi, general public, wamekuwa wakitupatia sana ushirikiano mkubwa, na information za maji kumwagika wakipata wanatuambia na sisi tunarespond haraka. Kwa hiyo wale vijana basically ndio kazi yao kubwa, na kimsingi imepunguza sana maji kumwagika na mwisho wa siku tume improve service.
Juzi ni jana nadhani nilikuwa napita maeneo ya Mwenge, kama unaingia Mwenge kuna soko la Mwenge ambayo ilikuwa stendi ya zamani ile, kuna kiprefti fulani hapa, unaweza ukadhani kwamba mvua imemaliza kunyesha, lakini ukiangalia aina ya maji ni yale maji machafu. Udhibiti ukoje?
Katika maji machafu kuna sura mbili. Sura ya kwanza ni maji storm water, maji ya kwenye mfereji, na katika sura ya pili ni maji machafu yanatokana na matumizi ya majumbani. Bado tunabadilisha, tuna regulate sheria ili iwe chini ya mwangalizi mmoja. Storm water basically ilikuwa kazi ya manispaa, lakini tunasaidia pia. Bado kama DAWASA hatujafanya vizuri sana kwenye upande wa maji taka. Tuna changamoto hiyo, na logic ni simple tu kwamba changamoto ya maji safi Dar es Salaam ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo usingeweza kudili na maji taka alafu ukaacha maji Safi. Kwa hiyo sasa hivi tuko 85% maji safi. Kwa sasa nguvu kubwa tumewekeza kwenye maji taka. Na utaanza kuona kwa mfano Sinza tumewekeza kama milioni 180 kulaza bomba kutoka Sinza kwa Lemi mpaka Mikocheni. Na hilo ambalo umesema ni sehemu kazi tunazozifanya. Tunazibadilisha ile bomba ili at least tuweze ku accommodate. Changamoto kubwa pale Mwenge ni kwamba bomba ni dogo, matumizi yalikuwa ni makubwa kwa sababu maji yameongezeka mjini. Kwa hiyo inakuwa ina overflow sana. Lakini uzuri timu yetu inakuwa iko karibu kuangalia na kuresolve.
Sinza miundombinu yake si mizuri. Mnawezaje kukabiliana na matatizo kama haya? Maana nyumba, ujenzi wa nyumba haukufata sana ile mipango miji kutokana na watu waliwahi eneo kabla halijapimwa.
Sio Sinza peke yake, Dar es Salaam ina changamoto ya unplanned. Dar es Salaam sio kama mji wa Dodoma. Mji wa Dodoma umeplaniwa vizuri, kwa hiyo unakuja vizuri. Kuna maeneo mengi Dar es Salaam watu wamevamia. Lakini sisi kama watu wa kutoa huduma wa maji tuna compromise nao. Tunapita na bomba mtaani, kama ni bana sana tunapunguza diameter ya bomba. Lakini kinachotuongoza kikubwa ni surveillance team zetu, kwamba ziwepo kila wakati kwa muda mfupi, kuhakikisha kwamba ikitokea tatizo lolote tunakuwa tuna resolve. Yeah.
Baadhi ya wananchi wamekuwa wakilalamika katika utoaji wa taarifa zenu kwamba kesho kutakuwa hakuna huduma ya maji maeneo labda Mikocheni, Kijitonyama, Mwenge, sijui Mwananyamala. Sasa wanajiuliza kwa nini mnakata maji eneo kubwa sana, kwa nini msikate mtaa mmoja ili kuwe na option B ya watu wa mtaa huu waende mtaa mwingine kutafuta huduma hiyo? Kwa nini?
DAWASA inahudumia mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani kutokea mkoa wa Pwani. Tunao mitambo mikubwa miwili, mtambo wa Ruvu Juu ambao uko Mlandizi na mtambo wa Ruvu Chini ambao uko Bagamoyo. Mtambo wa Ruvu Chini unatoa maji lita milioni 296 kwa siku. Mtambo wa Ruvu Juu ambao uko Mlandizi unatoa maji lita milioni 196 ya umeme kule Chalinze. Wenzetu wa TANESCO walikuwa wanabadilisha waya ili kuhakikisha kwamba wakati ugeni unafika tusitokeze interruption. Kwa hiyo ukizima mtambo wa Ruvu Juu maana yake unaathiri kipande chote. Ukizima mtambo wa Ruvu Chini maana yake unaathiri Bagamoyo, unaathiri Bunju, Mbezi, Mikocheni, Kawe, Ilala na Kinondoni yote. Kwa hiyo huwezi ukakwepa. Na hapa katikati hatuna reserve tanks kama ambazo unaweza ukastore maji kwa muda fulani. Lakini tupo kwenye mpango kuzijenga. Kwa hiyo ukizima mtambo maana yake umepunguza production kwa kipande kikubwa sana. Lakini uzuri ni kwamba huwa hatukai muda mrefu. Ni kama masaa 24 tunarudi kwenye normal services. Yeah.
Katika ujio huu tutafurahia maji. Wakiondoka tutarudi kwenye shida zetu ama mgeni akija kuku anachinjwa, ili akiondoka labda kachukue fungu la dagaa.
Naomba niwahakikishie wananchi wa Dar es Salaam na Pwani, upatikanaji wa maji ikifika mwakani mwezi Juni utakuwa ni 95%. Labda baadaye unipe fursa niseme tutafikaje pale.
Sawa.
Yeah.
Tupumzikie hapo basi, tusome michezo na burudani. Niko na Cyprian Luhemeja, afisa mtendaji mkuu wa DAWASA. Tunaangazia DAWASA walivyojipanga kuelekea ugeni kutoka SADC, viongozi wa nchi 15 na wakuu wa serikali. Nikiongelea hiyo hatusemi marais, maana kuna wafalme pia watakuwa hapa. Kwa hiyo na takriban watu 1000 pia watakuwa hapa. Mazungumzo na Cyprian Luhemeja, afisa mtendaji mkuu wa DAWASA. Kuna mengi ambayo pia tutaangazia swala la utaratibu wa malipo pia umekuwa na changamoto kubwa sana, hili tutakuuliza baadaye. Ulisema kufikia Juni mwakani, si ndivyo? Mtakuwa ni 95% mmefikia ya utoaji huduma.
No.
Pengine mnaifikiaje ama ni ya makaratasi?
No, Dar es Salaam imegawanyika katika zoni kubwa mbili. Tuna Dar es Salaam ya kaskazini na tuna Dar es Salaam ya kusini. Kwa muda wote tumekuwa tukihangaika sana Dar es Salaam ya kaskazini, kwa maana ya huku juu Kuanzia Bagamoyo kuja mjini, kuanzia Mlandizi kuja mjini. Lakini kuna kipande ambacho tumekisahau kwa sababu ya uwezo wa kifedha, na hiki kipande ndio kimekuwa kikipunguza ile asilimia. Kwa tumeanza kufanya kazi na tumesha saini mkataba. Unaposema Dar es Salaam ya Kusini unaongea Gongo la Mboto, unaongea Ukonga, unaongea Pugu, Chanika, unakuja Kitunda, Mpiji, Magoe mpaka Mbagala. Sasa hiki kipande kilikuwa kina maji, na zamani design ilikuwa tuchukue maji ya visima vya Kimbiji tupeleke Pugu. Sasa hiyo design imechukua muda mrefu na tumeamua ku suspend kidogo. Sasa hivi tunachukua maji kutoka Ruvu Juu, tunachukua Ruvu Juu na yenyewe Kibamba, Kibamba na tupeleka Kisarawe. Kwa mradi wa Kibamba Kisarawe huko zaidi ya 70% na tunatarajia kukamilisha ni mwezi wa 9 tutauzindua. Kutoka Kisarawe pale tunachukua maji kunaleta Pugu, tunakuja Gongo la Mboto, Ukonga mpaka Banana. Na hii kazi imeshaanza na tayari tumeshasaini mkataba na mkandarasi. Pale tunajenga bomba kubwa la inchi 16 kama kilomita 17, lakini pia tunajenga distribution network zaidi ya kilomita 65 kukava maeneo yote. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hii kazi ni ya miezi 9 na tunatumia hela zetu za ndani, tumetenga kama bilioni 9 kufanya hii kazi. Kwa hiyo mpango wetu ni kwamba ikifika mwezi Februari mkandarasi akabidhi hii kazi. Kwa hiyo mwezi wa 4 tunazindua ule mradi. Kwa hiyo kipande hiki ambacho kwa muda mrefu sana kilikosa maji na ndio kimekuwa kikipunguza zile asilimia. Tuna kipande kingine huku Tegeta, Mivumoni, Madale, hapa Goba, Msakuzi, ni maeneo ambayo yako juu sana. Yale maeneo tumepata msaada mkubwa, mkopo bei nafuu kutoka Benki ya Dunia, na tumeshakamilisha taratibu zote. Na nadhani wiki ijayo tunasaini mkataba na mkandarasi na tunaamini tarehe 1 Julai ataanza kazi. Kwa hiyo maeneo yote hapa juu Mivumoni, Madale watapata maji sasa. Nimechukua muda mrefu kwa sababu ya taratibu za benki, lakini almost tunafika mwisho. Sasa hizi kazi zikikamilika zote, maana yake ni kwamba ule upatikanaji utakuwa 95%.
Sawa sawa. Tuangazie changamoto katika ulipaji wa ankara za maji. Mmeingia katika mfumo wa kielektroniki ambao mlitaraji kwamba utatoa nafuu na usumbufu kwa wateja, lakini kumekuwa na malalamiko kwa baadhi ya wateja, wanafanya malipo kwa njia ya simu, pesa inakatwa lakini haifiki DAWASA, deni linabaki pale pale. Wakienda DAWASA wanaambiwa rudini, labda mathalani mtandao fulani unasema si tayari tulishapokea hiyo pesa. Hapa kwa nini kunakuwa na yani connection inakatika kati ya mitandao hii ya simu na nyie?
No, katika hilo kwanza ni washukuru wananchi wa Dar es Salaam. Mwitikio wa kulipa bili za maji ni mkubwa sana, na DAWASA kwa sasa hivi wamekusanya wastani wa bilioni 11 mpaka bilioni 10. Imetoka kutoka bilioni 8 mwezi wa 7 mwakani mpaka bilioni 11. Tumepiga hatua kubwa sana. Wanalipa vizuri na niwatie moyo, kama zipo basi wafika ofisini kwetu tutatatua. Ni changamoto za mitandao.
Lipo.
Sijaliona, bado nimelisikia kwako, lakini kama wananisikiliza nadhani ni vizuri tu wakafika ofisini kwetu tukali manage, lakini sio kubwa sana.
Lipo.
Na kingine niwahakikishie wananchi wa Dar es Salaam kwamba chini ya serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli, DAWASA haikusudii kupandisha bili za maji katika rijimu hii, bali tunakusudia kuongeza network, tunakusudia kuongeza wateja, sio kuongeza bili za maji. Kwa hiyo bili za maji kwa uongozi wa awamu ya 5, Dar es Salaam itabaki kuwa salama hivyo hivyo na bili zake. Kwa hiyo wawe tu watumie maji vizuri na hakikisha walipa bili za maji kwa wakati.
Uharaka wa kuunganishiwa maji kwa mteja mpya na utaratibu ukoje? Maana wamekuwa wakiambiwa nunua hiki, nunua hiki.
Kwanza nichukue fursa hii kuambia wananchi wa Dar es Salaam na Pwani, DAWASA inatoa maunganisho ya kwanza kwa mkopo. Kwa hiyo wananchi hawatakiwi kulipa fedha kwa maunganisho ya kwanza.
Hem, rudia hiyo.
Yaani DAWASA pale sasa hivi Ukitaka maji Mbozi Katala, unafika ofisini kwetu, unajaza fomu, unatuma masurveyor, wanafanya survey, wanaestablish gharama, wanakuambia gharama yako ni hapa.
Mm. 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 Mm.
Lakini ile gharama haupaswi kulipa mara ya kwanza, tunaingiza kwenye bili yako. Kwa hiyo unapata maji kama tuseme bure, baadaye ile bili unalipa kwa ile gharama unalipa kwa miezi 12 kama sehemu ya bili.
Mhm. Ya bili. Aha.
Kwa hiyo tumeondoa kabisa masuala ya pesa, na pia nitumie nafasi hii kuambia wananchi wa Dar es Salaam, mwananchi yote wa Dar es Salaam hapaswi kutoa hela yote kwa DAWASA physically, kwa mfanyakazi wa DAWASA au kwa mtu yote wa DAWASA.
Mm.
Kama ni bili ya maji, lipa kutumia mtandao. Maunganisho ya kwanza tunakupatia kwa mkopo. Sasa ukitoa pesa kwa mwananchi au kwa mfanyakazi, maana yake umeamua tu kumpa, lakini sio kwamba ni utaratibu wetu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tunatoa maji kwa mkopo. Tumefanya hivi kwa sababu wananchi wengi, maunganisho ya kwanza ni makubwa, ni kama 200,000 mpaka 300,000, inategemea na umbali.
Mm.
Sasa wananchi wengi kumpa akwambia alipe 300,000 kwa mara moja, wamekuwa wanapata changamoto.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile 300,000 sisi tunaibeba, lakini wewe utalipa kidogo kidogo taratibu.
Taratibu taratibu, wakati unaendelea kuoga,
Yeah, cha msingi sisi tunataka upate maji.
au sio?
Ndio.
Sasa kwa kumalizia, nini ujumbe wako wakati tunaelekea kuwakaribisha wageni hawa kuwa nchi za SADC na wajumbe takribani 1000 hawa?
Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuhosti mkutano mkubwa huu, lakini kwa maana ya DAWASA pia niwahakikishie kwamba maji yapo mjini, wageni watapata maji safi na salama, na kipindi chote hicho hakutakuwa na ukatikaji wa maji, sababu tumeshafanya ukarabati mkubwa kwa maana ya umeme uko vizuri, tumemaliza ukarabati wa pampu zetu, tumenunua shafti mpya kule Ruvu Juu, kwa zinafanya vizuri.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo hamna changamoto kubwa. Kwa hiyo watapata maji na wataishi vizuri.
Mhm. Mimi ningependa hata wakiondoka wageni tuendelee hivyo hivyo.
Mbozi Katala una wasiwasi sana na maji.
Mm. Mm.
Niwahakikishie Dar es Salaam iko salama.
Mm.
Upatikanaji wa maji ni 85% na malalamiko yamepungua sana.
Mm.
Na maeneo ambayo nimesema pembezoni, ikifika mwakani mwezi wa 6 itakuwa imekamilika. Kwa mfano hii kile kipande cha kutoka Kisarawe kuja mjini kitakamilika mwezi Februari.
Mm.
Kipande cha Kisarawe kuja Kibamba kinakamilika mwezi wa 9. Kwa wananchi wa Kibamba wa Kisarawe, wilaya ya Kisarawe watapata maji by mwezi wa 9.
Mhm.
Kwa hiyo Dar es Salaam iko salama sana.
Kuna wagosi walishawahi kuimba wimbo wa DAWASCO, wanasema kipindi hicho DAWASCO na NUA, wanasema mvua zikinyesha, wanasema mashine zimeungua, mvua zikiondoka wanasema maji yamepungua. Sasa wakawa wanashindwa kuelewa sasa kipi ni kipi?
No, kwa sasa hivi tumejipanga.
Eh, eh.
Nadhani kama unaishi Dar es Salaam utakuwa umeshuhudia hamna interruption kubwa sana.
Mm. Aha.
Wakati wa kiangazi ni kweli mto Ruvu unapungua, lakini tumeanza kuchukua hatua.
Mm.
Tunaanza kupanda miti kuvutia mvua, lakini pia kwa ushirikiano na ofisi ya bonde tunafanya patrol kwenye mto Ruvu.
Mhm.
Kuna watu wamekuwa wakichepusha maji ya mto Ruvu, wanakwenda kulimia mashamba.
Okay.
Sasa tumeanza patrol. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba level za mto Ruvu zinakuwa ziko vizuri, na wakati wa mvua maji yanapatikana.
Aha.
Kwa hiyo sioni kwa nini wapate wasiwasi.
Mashine haziungui. Sawa sawa. Kuanzia saa 1 pia afisa mtendaji mkuu wa DAWASA atakuwa katika redio yako ya taifa. Utaendelea kusikia mengi jinsi walivyojipanga kupokea ugeni wa SADC na kuweza kutoa huduma ya maji kwa kipindi chote ambacho wageni watakuwa hapa, na wakiondoka ndio wanasema mgeni njoo, wenyeji wapone. Sisi tutaendelea kupata maji ya uhakika. Sawa sawa.